Karimu, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi Juma.
Bwana salama kabisa, uko sawa sawa?
Niko sawa kabisa, niko sawa fiti.
Bwana, tuko na wewe live na Karim, mmoja ya mjadala wetu ambao tulianza nao jana na leo tumeanza nao ni kuhusiana na hili swala la timu kutoingia vyumbani kikanuni, na kanuni inataka timu zikae vyumbani, lakini hii kanuni imeonekana sasa hivi kuivunja ni jambo la kawaida sana, na hasa hizi timu kubwa tumeona dabi hizi timu haziingii vyumbani, na baada ya hapo bodi mnazipiga faini, wanalipa. Ni kama taswira ya ligi ambayo ni ligi bora barani Afrika namba 5 kidogo ni kama inachafuka hivi, na ninyi ndio mnaosimamia ligi. Pengine hili jambo ninyi mnalizungumziaje? Pengine na mna plan kitu gani, kwa sababu inazidi kushamiri sasa?
Nimeusikia mjadala na ufuatilia na naona hujapoa, bado unaendelea kuwaka moto.
Ndio.
Ni jambo zuri kwa sababu mnajadili vitu ambavyo vinaweza tukipata suluhu tutakuwa tumepiga hatua kadhaa kwenda mbele kwenye maboresho ya ligi zetu pamoja na mpira wetu kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo niwapongeze kwamba ni moja kati ya mijadala mizuri, mijadala ya kujenga, mijadala ambayo inausaidia mpira wetu kwa ujumla.
Ndio.
Na bila shaka yote nasikia fahari na mimi kujumuika kwenye mjadala huu, kutoa yale ambayo nayafahamu, kushare nanyi pamoja na wasikilizaji ili kwa pamoja tushirikiane kupata suluhu. Sasa tukirejea kwenye namna ambavyo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatazama hayo mambo ama ina plani.
Ndio.
Kwanza niseme hili ni jambo la kiuendeshaji na masuala yote ya kiuendeshaji msingi wake ni kanuni. Kanuni ambazo tumekuwa tukizifanya maboresho almost kila msimu kwa kuangalia yale mapungufu yanayojitokeza. Tunaangalia namna gani tunaweza kuyakabili, tufanye nini, tubadili vipi kanuni kupata hiyo suluhu ya hizo changamoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeainishwa kwenye kanuni kama ulivyosema Juma, na kwamba nikukumbushe tu kwamba msimu uliopita tulifanya maboresho ya kanuni ambayo msingi wake ilikuwa ni kuendelea kupambana na hilo jambo. Maboresho ya kanuni yaliyofanyika msimu uliopita kwa maana ya toleo la mwaka 2025 kwenye eneo hilo, baada ya mijadala mirefu sana, ilionekana klabu nyingi zinakwepa kutumia vyumba maalumu vya kuvalia kwa hisia za kwamba inawezekana kwenye hivyo vyumba kuna vitu vinakuwa vimefanyika.